Lakini niseme bado tuna changamoto ya rushwa. Kwenye ngazi ya wilaya tulibaini baadhi ya watu kufanya rafu na kukiuka taratibu kwenye chaguzi. Tulifuta kwenye wilaya 21 uchaguzi na tukarudia upya. Na hilo wala hatutaona haya, kwa sababu tukiona haya tutakuwa hatuipendi wala hatuitendei haki dhamana tuliyopewa. Lakini pia tutakuwa hatuwatendei haki wanachama ambao wanatamani kupata viongozi bora na si bora viongozi. Na kwa hilo niwaambie kwenye ngazi ya mkoa, macho yetu yako wazi, tunatazama mchakato kwa karibu kweli kweli. Hatutasita kuchukua hatua popote tutapoona kuna jambo lisilo na heri kwa chama chetu. Ndugu zangu, chama hiki kina bahati ya kuwa na wanachama wengi sana, wanachama wazuri sana, wanachama wenye uwezo mzuri wa kiakili, wa kiuongozi, lakini na wenye moyo na mapenzi ya kweli na ya dhati kwa chama chao. Changamoto yetu ni baadhi yetu kutengeneza miundombinu haramu ya kuwadhibiti watu wazuri kupata nafasi. Narudia, chama hiki kina watu wazuri, bora, viongozi, watu wenye mapenzi ya dhati na chama chao. Wapo. Tatizo ni baadhi yetu kutengeneza miundombinu haramu ya kuwadhibiti watu hao kupata dhamana. Niwaombe sana, tuache, tuache, tuache. Na kwa sababu kwa mikoa hii 32 ni mikoa michache, haitatunyima fursa ya kupitia jina moja baada ya lingine walioomba. Tutapitia maelezo binafsi, tutapitia maelezo mengineyo, tutapitia na maelezo na maelezo, tutapitia, tutajiridhisha kila mtu ili tupate viongozi ambao wanafanana na mazingira, wana dhamira ya kweli ya kuendeleza utumishi na uhai wa chama chetu mbele, na sio bora viongozi.